Term.
Wewe tuongee kesho.
Shenzi wewe. We mama wewe. Shenzi wewe. Kuna siku ulituita ati sisi ni viumbe dhaifu. Tukanyamaza sisi kama Wakenya. Ukadhani sisi ni mafala. Juzi nimeona umeambia huyu mkora huyu conman, huyu muuaji, huyu mwizi huyu, ati akuja tuue hapa Kenya. Hakuna siku Kenya itakuwa Tanzania na hakuna siku Tanzania itakuwa Kenya. Lazima utupe heshima yetu, na inaonekana ni kama kutu ndio inasumbua huyu ni mwanamke. Inafaa mnipe time niende hapo Tanzania kimawimbi mawimbi, nipe huyu mwanamke mimba. Juu mwanamke inaonekana ni kama kuna ujinga mingi sana, ni kama ana bwana. Sisi kama Wakenya, sisi si washenzi kama Watanzania. Lazima utupe heshima yetu we mama. Huyo conman niliona alikuja huko kwenyu mnampigia makofi. Amjui mtu mlikuwa mnapigia makofi. Anawadanganya ati pipeline itatengenezwa hadi ifike Tanzania. Hiyo ni ukora mtupu. Sisi ndio tunajua William Ruto. Sisi ndio tunajua huyu mtu. Huyu mtu ni mkora. Yaani wa Tanzania. Yaani William Ruto anakuja kwenyu mnamuhoji alafu then mnampigia makofi. Kwani nyinyi ni washenzi aje? Mnapigia mtu mwenye hayuko, mtu yani mtu sijui niseme aje. William Ruto si kiongozi. Anaungana na Mama Suluhu Hassan ati wakuje sisi atuue. Sisi kama Wakenya, sisi maGenZ wa Kenya. Sisi si maraisi, sisi si wajinga. Na kwanza wewe mama, wewe ndio ulihusika. Na mimi siogopi kusema, wewe ndio ulihusika katika kifo cha John Pombe Magufuli. Nyinyi ndio mlihusika katika kifo cha John Pombe Magufuli. Ukaua John Pombe Magufuli ndio uingie ndio ukuwe rais wa Tanzania. Na hiyo ni kitu tunajua. Na usidhubutu tena kuongelelea mambo ya Wakenya. Sisi tumekushinda na akili. Mtu wa class 3 Kenya anatoshana na mtu wa masters Tanzania. Sisi tuko na akili kuliko wa Tanzania. Na Watanzania lazima watupe heshima yetu. Na kama huwezi tuheshimu Mama Suluhu Hassan, utakuja kuchukua viwete. Sisi hatuzangi viwete. Viwete wa Tanzania wamejaa hapa Kenya. Hatuzangi viwete sisi. Tutarudisha ama viwete wenzako na hawa wasichana wa sexual workers wa Tanzania wenye wanajiuza hapa Kenya. Tutawafukuza wote warudi Tanzania. Kama huwezi tupe heshima yetu. Sisi kama wa Kenya, Kenya ni nchi huru. Kenya ni nchi ya kidemokrasia, imeshinda Tanzania. So lazima utupe heshima yetu. Mama Suluhu Hassan, sisi si wajinga. Nikienda kwa mambo ya Uhuru Kenyatta na Aaron Cherargei. Nimeona Cherargei, Samson Cherargei, huyu senator wa Nandi, black man, hata hafai kunyoa. Mtu akinyoa anakaa tu kama maiti. Samson Cherargei ati unasema Retirement Benefit Authority ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hafai kupewa mshahara yake.
Cherargei.
Cherargei hafai kupewa.
Cherargei.
So mimi nashindwa kati ya Aaron Cherargei, kati ya Samson Cherargei, Cherargei
Cherargei.
Cherargei.
na Uhuru Kenyatta, nani mjinga? Si ni Cherargei ndio mjinga. Sisi tunasema hivi, sisi kama watu wa opposition, ile siku William Ruto utadhubutu kukata mshahara ya Uhuru ama kukosa kupea Uhuru mshahara yake, sisi tutakuja kukojoa hapo State House na kukuni hapo State House. Na tukikuja hapo State House, mu make sure chakula yenye kwa State House imepikwa, imewekwa chumvi. Juu ile time tulienda State House 2024 chakula haikuwa na chumvi. Juu saa round hii tukikuja State House, mu make sure chakula imekuwa na chumvi. Hiyo ndio kenye tuna demand. Na Uhuru Kenyatta hawezi katwa mshahara ama mshahara yake haiwezi kosa kupewa. Uhuru Kenyatta lazima apewe heshima yenye inastahili katika hii Kenya. Uhuru Kenyatta amekuwa president for 10 years. Hakuna siku yenye Uhuru alitukosea. Na kwanza Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa Mkikuyu wa kwanza ku make sure Raila amepata over 1 million votes in Mount Kenya. Hiyo ilikuwa ni historia. Kata sio for Uhuru Kenyatta. So sisi kama watu opposition lazima tutalinda legacy ya Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta lazima apewe heshima. Wakati Uhuru Kenyatta tulikuwa na mambo ya linda mama. Wewe kazi yako kama mwanaume ilikuwa ni kupea bibi mimba. Ukishapea bibi mimba, unampeleka hospitali, anaenda anazaa. Akishazaa wewe ndio unachukua mtoto. Lakini ya William Ruto unapea bibi mimba, tena unaenda hospitali unalipa bili. Hasara mara mbili. Uko na hasara ya kitanda, tena uko na hasara ya kulipa bili.
Si ndio hiyo sasa?
Ha? Mama Rachel, mimi hata sijui mama anafanyaga kazi gani. Huyu sijui ni mama mgani.
Imagine.
Hajawahi tetea hata wamama.
Imagine.
Hajawahi. Huyu ni mama mgani? Kwani unakuanga mwanaume we Rachel? Unakuanga mwanaume na tujui kwani we ni unta? Uko na double.
Hebu ulize shida inakuanga wapi?
Uko na double, we ni unta Mama Rachel. Mbona uteteangi wamama na wamama wanaumia? Wamama wengi wanazaa na watoto wao wako bado hapa Malusi, uende Bangazi, Bili imewashinda kuwalipa.
Imeshinda.
Watoto wengi wanazaliwa before 9 months. Mashine ziko hapa Kenya. Watoto wengi wanazaliwa 7 months, 6 months, 5 months, mashine zinahitajika hapa Kenya.
Kwani Uhuru alienda wapi? Uhuru alienda wapi? Uhuru alienda wapi?
Mama Recho hawezi ongelea vitu kama hizo. Wamama wanaumia hapa Kenya. So tunashindwangwa first lady. Tulichaguanga Ruto conman na akiwa na conman nyuma yake.
Mwingine kande.
So tunashindwa, hii ni serikali gani? Linda Mama ilikuwa kitu ya kawaida.
Serikali ni gani?
Margaret Kenyatta alikuwa anajitokeza, anaongelelea mambo ya wamama.
Kabisa. Ndio hiyo sasa.
Wakati Uhuru Kenyatta tukuwa na ushenzi kama hizi. Ushenzi haikuwa Kenya. Watu wako wanaokotwa okotwa wakikufa kufa.
Pumbavu hakuna. Si ndio hiyo?
Hii ya William Ruto kila siku watu wanaokotwa wakikufa.
Watu wanaokotwa kila siku.
Juzi Dr. Obwaka ameuliwa kwa kupinga Ruto asikuwe patron wa pale Nairobi Hospital.
Ya. Kabisa.
Akauliwa. Mbona amekufa after William Ruto kukuwa patron wa Nairobi Hospital? Na hiyo sisi tutasimama kidete na familia ya Dr. Obwaka.
Kabisa.
Lazima hiyo familia ipate haki. Juu mimi kama kijana Oscar Sudi naamini ya kwamba William Ruto amehusika katika kifo cha Dr.
Haki yake.
Obwaka.
Ndio hiyo sasa.
Na si tafadhali.
Si tafadhali.
That's why mimi huwa nasema kila siku na huwa narudia, William Ruto, mimi unitishi, sikuogopi na sikutaki. Juu wewe si msichana nikutongoze.
Ukweli lazima iongolelewe.
Ndio maana mimi nasemanga sikutaki. Na si ati nakuchukia, tabia zako zenye unafanya ndio zinafanyanga mimi nakuchukia.
Mwambie. Kabisa.
So sisi tunasema William Ruto, wewe jamii ya Kalenjin mtengeneze choo mingi.
Mungu peke yake tu.
William Ruto anakuja kuhara. Juu anaenda nyumbani.
Anaharisa kabisa.
Apende asipende. Na ukishindwa kubali.
Apenda sipende.
William Ruto ukishindwa please kubali. Kenya ni kubwa kuliko sisi wote. Hatutaki mambo ya vita.
Masaa, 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 masaa.
Hatutaki mambo ya vita. Nikimaliza naenda kwa mambo ya Babu Owino na Gaucho. Huyu gun. Gaucho bwana, lazima upe babu heshima.
Kabisa.
Wewe ni mtu wa class 3, haujui hata Kiingereza, huwezi hata ongea Kiingereza 2 minutes huwezi. Ati ndio that's why hata tulisema Sakaja ni mjinga. Ni mjinga, nilikuwa naamini Sakaja kuna akili kidogo. Wakati walikuwa wanasema Sakaja kwenda shule, nilikuwa najua labda ni mambo ya election ndio inafanya Sakaja asisimame. Wanampiga vita. Kumbe ndio nimekuja kugundua juzi Sakaja kuenda shule. Huyu mtu hakuenda shule. Huwezi kuwa wewe umeenda shule unachagua mtu wa class 3. Na huyu mtu wa class 3 ndiye anakuja kutusi Babu Owino. Mtu wa masters, doctor, unakuja kutusi Babu Owino bwana.
Wanacheza na babu nini?
Gaucho. Gaucho ni mtu ukienda Mama Lucy anaweza kuja kudunga formalin ndani ya mochari ukufe.
Imagine.
Gaucho anajua nini kwa medicine? Ni nini anajua? Ati Gaucho sasa akae chini au aanze kulecture mtu amesoma 6 years medical. Ameenda kwa shule 6 years. University 6 years akasoma mambo ya medical. 6 good years. Gaucho mtu wa class 3, mtu wa goon, mtu Raila Amolo Odinga ndiye ameokota. Bila Raila Amolo Odinga, Gaucho alikuwa goon. Gaucho, huyu Magoba, Robert Alai, Aringo, au walikuwa magoons wa Raila Amolo Odinga. Raila akawapea kazi na Gaucho amepata kazi kupitia kata si Raila Amolo Odinga. That's why Gaucho alipata kazi. Raila ndiye aliongea na Sakaja before Raila akufe, Gaucho akapata kazi. So Gaucho, kama huwezi heshimu Babu Owino, sisi tutakukata makende bwana. Wewe ni kitu kidogo. Wewe ni kitu kidogo kwa Babu Owino bwana. Unadhani Babu Owino bwana hataki tu kukufanyia mabaya. Na hata kama hataki kukufanyia mabaya, sisi kama wafuasi wa Babu Owino tutakufanyia mabaya. Kama huwezi tuheshimu bwana. Lazima utuheshimu. Wewe hakuna kenye unajua, haujasoma. Na hatuwezi kubali mtu mwenye hajasoma. Hata mimi nimesoma. Mbona singepewa hiyo kazi? Mbona singepewa kazi? Alafu saa hii naona mnaanza kusumbua watu wa Babu Owino. Babu Owino amekuwa DCI. Alafu mnaanza kuleta ile kesi ya DJ Evolve ati Babu Owino alishoot mtu. Watu wangapi wamekufa? Kware watu walikufa. Mkaokota mtu. Venye Kware mtu alikufa, mkaokota mtu chokora. Mkaokota chokora pale. Mkatuambia tu chokora ndiye alikuwa anaua watu pale Kware. Shakahola watu walikufa, mbona hakuna haki? So Babu Owino, kama Babu Owino hawezi heshimiwa bwana. Gaucho, kama huwezi heshimu Babu Owino, mimi kama Chief Commander of Goon Forces nitakuja hapo Mama Lucy nikukojelee kwa mdomo. Mpumbavu wewe.
Kabisa.
Ukianza nasikia watu wanasema sijui William Ruto amefanya kazi. Mi huwa nashindwa na watu wengine hii Kenya bwana. Watu wengine hata wanahitaji tu kwenda mochari walazimishe kuingia ndani ya fridge wakufie huko ndani hata kama wako hai. Bro, juu wewe unakuja hapo kutuambia William Ruto amefanya kazi na Kenyans wanasafa. Unaenda kazi mguu, unaenda huku upati kazi, unarudi mguu kwa nyumba pia ukifika, mama anataka kumpea shot, hauna hata nguvu ya kumpea shot.
Hauna.
Bwana. Hauna. Then unatuambia ati Ruto amefanya kazi. Kazi gani yenye Ruto ametufanyia bwana? Ukituambia mambo ya SHA, 17% of SHA is owned by Aden Duale na Maoria wengine kutoka Dubai. Ukienda hapa Mama Lucy, makondomu ni mingi hospitali kuliko madawa. Sasa tunashindwa, tulichagua serikali ili kueneza usherati Kenya manini? Hakuna kazi, hakuna kazi Ruto ametufanyia bwana. Sisi kama wananchi tumechoka. Tumechoka na tumechoka na tumechoka. Na William Ruto saa 7 usiku atakuwa ameanza kuhara. So jamii ya Kalenjin, nyinyi mwanze kutengeneza choo mingi. Kijana wenyu anakuja kuhara. Kijana wenyu anakuja kuhara, mtengeneze choo mingi huko kwenyu. Juu anakuja huko kwenyu. Round na hiyo Talanta Stadium yenye anatengeneza. Hiyo Talanta Stadium, tengeneza hiyo Talanta Stadium haraka haraka. Hapo ndo tutakuja kuapisha rais wetu mpya. Uitengeneze haraka haraka bwana William Ruto. Sisi kama wananchi tumechoka na tutasimama kidete. Tutasimama kidete. Raundi huwa mnasema Kalonzo Musyoka ni muoga. Raila Amolo Odinga hakuwa mjinga, ndio maana alikuwa anatafuta Kalonzo Musyoka. Hakuwa mjinga. Hakuwa mjinga. Raila Amolo Odinga ilikuwa inafika last time anawachana watu wengine, anaenda kwa watu wa 2 million votes. Hakuwa mjinga, the reason why alikuwa anatafuta Kalonzo Musyoka. So sisi kama wananchi tulishaamua na tumeamua William Ruto is a one term president. Na William Ruto, nataka nikuambie hivi, kila Mkenya ako na right ya kuexpress, ya kuassociate na kuassemble in each part of this country without intimidation. Ukitaka kuintimidate watu, chukua bibi yako na watoto wako wa intimidate kwa nyumba yako. Sisi wananchi tupe heshima yetu bwana. Sisi ndio tulikuchagua. Na hapo State House mahali umekalia, anza kukalia na matako moja juu unaenda nyumbani. Anza kukalia na side moja ya matako, unaenda nyumbani bwana. Unaenda nyumbani. Nikikuja kwa mambo ya gavana Nairobi, sisi tunasema na tulishaamua, kama hutaki Babu hapa Nairobi, enda ushago. Babu ndio atakuwa gavana hapa Nairobi. Liwe liwalo, ni Babu Owino. Sakaja alichaguliwa. Sakaja kuna kazi anatufanyia. Kazi ya Sakaja ni kupea Marion Ipel, yule mtu wa kuwork pornography, mtu wa prostitute, ndio Sakaja ako naye kwa ofisi. Sakaja, mambo ya drainage imeshinda Sakaja. Watu walienda na maji. Over 82 people walikufa na maji. Sakaja haku make hata any word about wenye walikufa na maji. Na hiyo ndio governor wa Nairobi. Ukienda City Hall, Sakaja, hata ukienda kwa mambo ya makanjo ama wenye wanafanya kwa Green Army, most of them ni wasichana wenye anatongoza kwa ofisi yake. Hakuna kazi anatufanyia. So Sakaja, you are a one term governor. Wewe unaenda nyumbani, unafuatana na Ruto na watu wengine. Nikimalizia bwana Spika, nataka niambie William Ruto, Uhuru Kenyatta lazima apewe heshima yake. Uhuru Kenyatta lazima aheshimiwe bwana. Uhuru Kenyatta alikuwa anavuta bangi na alikuwa mlevi, lakini alikuwa na akili. Wewe naye unatuambia wewe ni Mkristo lakini wewe hauna akili. That's why mimi nilisema William Ruto, kwa maisha ya binadamu mtu anafaa kuwa na akili mbili, akili ya kuzaliwa na akili ya kuenda shule. Na ya kushangaza William Ruto amezikosa zote. Hana. Hana. That's why ana behave hivi. That's why ana behave hivi. So sisi tunasema Uhuru Kenyatta lazima apewe heshima yenye anastahili. Wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa na mambo ya linda mama. Wewe kazi yako ilikuwa ni kupea bibi mimba, unampeleka hospitali anajifungua, unarudi unachukua mtoto. Lakini hii ya Ruto hii unapea bibi mimba bado unagharamika kulipa bill. Saa hii watoto wengi wanahangaika huko. Wamama wengi wamefungiwa bado juu ya mabill. So sisi tunasema Uhuru Kenyatta lazima apewe heshima yake yenye anastahili katika nchi. Asante.